Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari za wasanii na matukio mbalimbali.
Namba yangu niliopewa sasa hivi au niliopewa before?
Uliopewa si ndio ya ushindi?
Sasa hivi ni 350.
Unatuandalia nini mzee?
Nimeandalia harakati za mtaa.
Ni harakati.
Harakati za mtaa. Za mtaa.
Kipindi chako kiko kwenye nani gani?
Ni kipindi kinazungumzia harakati za mtaa ni ubunifu na harakati zingine ambazo zina entertainment.
Entertainment, inspirational au serious program?
No, ni entertainment. Yeah. Oh, karibuni nianze. Okay. Oh, karibu sana mjanja na ule tune in 101.9 Access FM, na mjanja wote unanipata kupitia internet, kupitia access yote ambayo unaweza kunipata kupitia radio, kupitia internet, everything au vipi? Mimi hapa mshikaji wenu Biggie, mko na mimi hapa Biggie. Leo tuko na street movement.
Asante, tusikilizie.
Poa.
Chomoe.
Salama tu. Nimeamka salama.
Unaitwa nani bro?
Isaac White Kapusi.
Isaac
White Kapusi.
Sorry.
Habari za wakati huu ndugu mpenzi msikilizaji, leo ni siku nyingine tena tu.
Ngoja wewe, ngoja. Mbona tutakuwa tunaongea ulikuwa unaongea vizuri, sauti inatoka nini huko umeanza kubadilika tena? Hebu tuwe unaitwa nani umesema jina lako?
Isaac Kapusi.
Unatokea wapi?
Ilemi.
Isaac au White?
Isaac White Kapusi.
Ah, kumbe huko mwanzoni ni Isaac.
Isaac White Kapusi.
Isaac White.
Unatokea Ilemi, Ilemi ipi hiyo?
Ilemi msikitini.
Umeona hiyo vibe unayoongea nayo? Sasa ukaenda kutangaza sasa Ilemi msikitini. Mtangazaji, unaona tofauti eh?
Sawa.
Hiyo hiyo yani.
Ndio. Asante ndugu mpenzi msikilizaji, leo ni siku nyingine tena tumekutana katika redio yako ipendayo ya 101.9 Access FM katika kipindi chako kipendacho cha Love Boat, ambacho kipindi kinakujia kila siku ifikapo saa 4 kamili mpaka saa 7 kamili. Upo na yule naoza wako mpendaye Isaac Kapusi aka Lover Boy kuanzia mwanzo mpaka tamati wa kipindi hichi, ambacho kipindi kinahusiana na mahusiano na mada mbalimbali zinazozungumzia kuhusiana na mahusiano ambazo zitakufanya ugain kitu na kujifunza kitu kwenye mahusiano yako. So kama ilivyo kawaida, kipindi hichi kinakuwa kina vipengele vitatu muhimu, ambacho kipengele cha kwanza kinaitwa first aid au huduma ya kwanza, ambapo hapa nitakushauri kuhusiana na mapenzi na mambo mbalimbali ambayo tutazungumzia humu, ambayo yatakufanya ugain kitu katika mahusiano yako ya maisha yako. So na kipengele cha pili kinaitwa short story.
Unaitwa?
Londaga Kiando.
Ah, Londaga.
Ndio.
Siku nikakuuliza mambo haya maana nini ukajua ukanani hujui. Hujui maana yake. Namba yako ngapi mzee?
313.
313, namba ya ushindi ya tatu mzuka.
Uelewi maana, unaelewa Londaga inamaanisha nini?
Ndio, ninaelewa.
Ni nini?
Tafutaga.
Leo lakini siku uliniambia hujui, si ndio?
Nilielezea maana yake tafutaga.
Auelezee?
Sijui maana jina langu kweli.
Jack Londaga, karibu mzee. Kioo hicho hapo, wasikilizaji wako hapo mamilioni wanakusikiliza. Karibu.
Asante sana. Nilichokuja nacho siku ya leo ni kipindi cha usiku ambacho kinaanza majira ya saa 5 usiku mpaka saa 7. Ni kipindi ambacho kinahusisha masuala ya mahusiano ya kimapenzi.
Sorry kidogo.
Ndio.
Tukikudiscourage tukikwambia TCRA wamesema hivyo vipindi tusivifanye, unaweza kufanya kipindi kingine.
Nitabadilika haraka sana ndio.
Lakini hicho naamini ulichokuja nacho kinakupa max.
Ya ndo silaha yangu ya maangamizi.
Sawa, tuendelee.
Habari ya usiku mpenzi msikilizaji wangu mzuri kabisa wa Access FM Radio 101.9 ambao wanatiririsha mawimbi yao kutoka maeneo ya magorofani ndani kabisa ya jiji la Mbeya. Tunakutana basi siku nyingine tulivu kabisa katika usiku tulivu wa Jumatano kuanzia majira ya saa 5 usiku mpaka pale itakapotimu majira ya saa 7. Ni yapi basi tunakuwa nayo kwa kipindi chetu? Kama nilivyoelezea katika kipindi kilichopita, na poleni sana kwa wasikilizaji ambao hamkubahatika kuhudhuria katika kipindi changu. Kipindi chetu kinajadili mambo mbalimbali yahusuyo masuala ya mahusiano ya kimapenzi, changamoto, mafanikio na ni yapi yafanyike ili kukidhi haja tu ya furaha katika maisha, kwa sababu mapenzi yana run dunia. Pasipo mapenzi basi maisha kidogo yanakuwa na utata wake na amani inakuwa kama inakosekana hivi. Kwa hatuna budi kuendelea kukumbushana yale yote yanahusisha masuala mazima ya kimapenzi. Nusu saa yangu ya kwanza nitaanza na burudani ya muziki, lakini nikirejea hapo saa 5:30 itakuwa ni wasaa wako wewe unitumie message pia katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii kwa Access FM Radio katika mitandao yote ya kijamii, lakini namba yangu ya simu itakuwa ni 07460024 84. Mada yangu ya kuichangia basi utakapofika muda huo inakwenda kwa jina moja tu, kwamba ni nini chanzo cha ongezeko la talaka nchini. Kwa hii inayozungumzia kwa wanandoa sasa, kwa sababu ikumbukwe tu kwamba watoto wote wamelala muda huu hapa, watu wazima tuko macho. Na kipindi chetu kinahusisha watu ambao kwenye mahusiano, walioana, wachumba na kadhalika.
Kwa siku ya leo nimewaletea michezo. Ni Jumamosi ya tarehe 22 ya mwezi wa 6 mwaka 2019, kipindi One Sports Arena ya Access FM kinachokujia kila siku saa 1 kamili mpaka saa 2 kamili usiku. Ni wakati wa dakika 60 za kujuzana yale mambo mbalimbali ya kimichezo yaliyojiri ndani na nje ya mpaka ya Tanzania. Miongoni mwa yale tulionayo katika michezo usiku huu ni pamoja na Shirikisho la Soka Tanzania Bara TFF lathibitisha kuachana na mkurugenzi wa ufundi wa shirikisho hilo Ammy Ninje, pamoja na benchi la ufundi la timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 17. Na kwingineko ni baada ya kuhudumu katika klabu ya Lipuli FC mkoani Iringa, kocha Suleiman Matola atoa katika klabu ya Polisi Tanzania. Lakini pia huko Azam wathibitisha kumtangaza kocha wao mkuu kwa msimu ujao mwaka 2019-2020 Etienne Ndayiragije. Lakini pia tutakuwa na taarifa za michezo mchangani na Sports Arena kimataifa kwetu Afrika. Kuelekea katika fainali za michuano ya kombe la mataifa Afrika huko nchini Misri, Gyan Asamoah atengua rasmi uamuzi wake wa kustaafu kuichezea timu ya taifa ya Ghana Black Stars. Na huko Ulaya, ratiba ya ligi kuu nchini Uingereza EPL kwa msimu wa mwaka 2019-2020 yatoka rasmi ikiwekwa hadharani, huku mabingwa watetezi Manchester City wakianzia ugenini dhidi ya West Ham, lakini pia mabingwa wa Ulaya Liverpool FC wakianza nyumbani Anfield dhidi ya Norwich City. Kwa taarifa zaidi, tathmini pamoja na uchambuzi, ungana na Juhudi Jafeti Mio. Shiriki nami kupitia nambari ya simu 0765930252. Kwa Facebook account binafsi Juhudi Jafeti Amijay, pia akaunti ya Access FM Sports Arena. Asante.
Sultan Nurdin Simba.
Sultan Simba.
Naam.
Vipi? Nani Sultana wao unaangalia?
Kiukweli nafuatilia juu juu ila sio sana.
Haujazeeka sana sasa hivi au?
Naumwa Sultan Simba.
Ah, sasa unaumwa?
Saizi naumwa ndio maana si unajua 400 463.
Ah, basi namba ngapi? Namba wananchi hao hapo wanakusikiza.
Wananchi.
Hao hapo. Wape chao.
Zari la Mentali, ngoma yake Professor J akiwa amemshirikisha vizuri kabisa Kibla Matata, wanamuita Juma Nature, ndio inatufungulia pindi letu la kijanja, wanaita Old School Vibe ya 101.9 Access FM, leo kesho na milele. Yeah. Nyuma ya kipaza nimesimama vizuri Sultan Simba, nitakuwa na wewe kuanzia mishale hii ya saa 10 mpaka saa 12. Yeah. Ili show ni mara mbili kwa wiki, ni Jumatano pamoja na Jumamosi. Wewe usimisi kipindi, fanya tu kuongeza sauti ya redio yako. Yeah. Bwana, vile vile humu ndani siko peke yangu, nipo na DJ Kim, Super DJ kwenye Super Radio, atasimamia vizuri kabisa ule mchongo wote wa old playlist. Hapo ndo safari yetu inapoanzia. Yeah, wewe utapata kusikiliza ngoma kali za kitambo atazogonga DJ Kim.
Hapo ni vitu.
Ibrahim Felix Masudi, mtangazaji wako wa kipindi cha midundo ya kale na kuletea burudani mbalimbali. Na unaweza kunipata katika mtandao wangu wa Instagram Ibra_po, mtandao wangu wa Facebook Ibrahim Mfaume, unaweza kwa like, kwa comment, pia kwa share. Tutakuwa na mada mbalimbali ambazo zinahusu midundo ya kale na pia tutakuwa na vitu mbalimbali ambavyo vinaleta mambo ya kale na kuelimisha jamii. Tutakuwa na mada pia katika wiki hii ambayo mada inasema kuelekea katika wiki ya mazingira. Wewe kama kijana umejiandaaje kupambana na
Kipindi chako kilikuwa cha muziki ya kale kama nimesikia hivyo.
ndio midundo ya kale?
Mbona unaenda kwenye mazingira tena? Vinaendana?
Hapana, kwa sababu kutakuwa na mada. Mimi kama nimefanya kama bunifu,
Kwenye muziki wa kale kuna mada ya muziki alafu unaweka na mada tena za mazingira.
yani
Au
nimefanya ili kiwe tofauti, nimefanya nikuwe kama kuna vitu tofauti tofauti na wengine ambao wanafanya tu kama kawaida.
mazingira yatakuwa ni ya kale pia au
Yani tutakuwa na mada tofauti ambayo tutakuwa tunazungumzika.
Ukiwa mpenda mabaya
Huo nitoka tu.
Tutajie wimbo mmoja wa nini wanaitwa Les Wanyika, unawajua?
Ndio.
Wana nyimbo gani?
Kuna nyimbo inaitwa
Hata moja tu. Sasa midundo.
hapo nimesahau kidogo.
Kaka hilo goma la Lemio Ngala hiyo.